Mtazamaji, vita dhidi ya ugaidi ndiyo miongoni mwa mambo ambayo yalipewa kipaumbele kwenye ziara ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na Rais Uhuru Kenyatta katika ikulu mapema hii leo. Israel imeahidi kutoa msaada ili kuona kwamba matukio kama yale ya Westgate na Chuo Kikuu cha Garissa yamedhibitiwa. Kando na hayo, mtazamaji, Wakenya huenda wakavuna mengi kuhusiana na teknolojia na kilimo cha sasa kutoka nchini Israel. Francis Mtalaki alikuwa katika ikulu na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Very nice.
Benjamin Netanyahu alifika Ikulu katika siku ya pili ya ziara yake nchini Kenya. Katika kikao cha mazungumzo, Kenya na Israel wakatia saini mikataba kadhaa inayolenga kuboresha uhusiano kati yao. Ushirikiano kwenye masuala ya usalama ili kukabili ugaidi ndio ukawa upeo wa ziara yake, yaani vipi Kenya itakavyonufaika kiusalama, hasa kuweza kukabili ifaavyo wanamgambo wa Al-Shabaab.
This threat is a threat that has a direct link on our own capacities to achieve our social economic agenda for our people. We can't be able to achieve the kind of growth rates, the kind of development that we seek for our people unless we can secure our nations.
If you know in advance that an attack is going to take place, and you can preempt it and you can prevent it, that is a tremendous and direct assistance to the saving of lives, innocent lives. Israel is doing this across a very wide canvas, and we will share, cooperate our intelligence with our friends in Kenya and Africa.
Israel ikiwa na uwezo wa kiteknolojia, viongozi hao walisisitiza kuwa ugaidi unahitaji dunia nzima kuwajibika kwa pamoja na si taifa pekee.
I have to say that the terrorists see us all as one enemy, and that is why we must remain united in our common war.
Kando na haya, Kenya inapania kuvuna kutoka kikapu cha kujifunza mengi kuhusu kilimo cha sasa na teknolojia ya unyunyizaji maji.
Israel is coming back to Africa, and Africa is coming back to Israel.
One area where Israel has made tremendous, tremendous strides and major leaps forward is especially in the use of technology, not just in the security arena, which is the one you're more interested in, but also in other sectors, in water, in agriculture. And this is one area indeed today we are flagging off a number of students who are on their way to Israel.
Kenya imejipata kupigwa na wanamgambo wa Al-Shabaab kwa mara kadhaa sasa, na ziara hii inatazamiwa kuboresha uhusiano hasa katika taarifa za kijasusi kutoka taifa la Israel. Francis Mtalaki, KTN Leo, Ikulu, Nairobi.